Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Leo unajifunza kuhusu maana ya roho, nafsi na mwili pamoja na kazi za kila kimoja. Maana ya roho, nafsi na mwili pamoja na kazi za kila kimoja. Mtu wa Mungu, karibu.
Amen. Nilikuwa nimeeleza juu ya uumbaji wa Mungu. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mwanzo 2:7. Neno mavumbi ya ardhi yanatafsiriwa kama nyumba ama gamba ambalo Bwana Mungu aliliumba kisha akalipulizia puani pumzi ya uhai. Maana ya pumzi ya uhai ndiyo roho, au ndiyo roho mwenyewe, au ndiyo mtu mwenyewe. Hivyo roho ya mwanadamu ni pumzi ya Mungu, na Biblia inasema mtu akawa nafsi hai. Sasa waweza kujiuliza mtu ni nani? Kwa mujibu wa andiko hili, mtu halisi ni roho. Mwanadamu ni roho yenye kuishi ndani ya mwili na nafsi. Kwa hiyo roho inakaa ndani ya nafsi na nafsi inakaa ndani ya mwili. Na ndio maana roho ikitengana na mwili, watu husema mtu fulani kafa au kafariki. Huyo mtu fulani ni nani? Mtu fulani ni roho ambaye ametengana na mwili. Sasa utasemaje kwamba mtu kafa? Pasipo roho mwili umekufa. Kwa hiyo mwili umekufa kama tulivyosoma Yakobo 2:22-26 kwamba pasipo mwili, pasipo roho mwili umekufa, maanake unatengana na nyumba yake. Kwa hiyo mwili unakufa, sio roho inakufa, wala si nafsi inayokufa. Na ndio maana ukienda kwenye msiba utaambiwa marehemu hajafikishwa. Utawasikia watu wakisema mwili wa marehemu fulani umekwisha fika au bado haujafika. Kwa hiyo wanauliza mwili, hawaulizi mtu, mwili wa marehemu. Kwa hiyo huyo marehemu ni nani na mwili wa marehemu ni nini? Hii ikiwa na maana huyo mwenyewe anayeishi ndani ya huo mwili hayupo. Ni sawa na kusema huyo mtu mwenyewe yupo wapi? Mwili wake umekwisha fika. Kwa hiyo mwenyewe akisha escape akaondoka, unabaki mwili, unaitwa mwili wa marehemu, haitwi mtu. Unaona? Ngoja kwanza tutafsiri sehemu ya kwanza, roho. Neno roho kwa lugha ya Kiyunani inaitwa pneuma, P-N-E-U-M-A, pneuma. Maana yake pumzi. Pumzi kwa lugha ya Kiyunani inaitwa pneuma, P-N-E-U-M-A. Kwa hiyo maana yake ni pumzi, maana yake ni roho iliyotoka kwenye pumzi ya uhai katika kinywa cha Mungu. Pumzi ya namna hii ni pumzi iletayo uzima sawasawa na vile alivyopuliziwa au yale mavumbi yaliyopuliziwa kutoka katika ardhi, mtu akawa nafsi hai, kama vile Ezekieli alivyopewa kazi ya kuitabiria mifupa mikavu ambayo ilikuwa uwandani ipate kuishi. Na ukisoma Ezekieli 37 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9, tunaona roho haionekani, kinachoonekana ni nyumba. Na Kwa mfano hii mifupa ya Ezekiel ambaye aliambiwa tabiria mifupa hii wawe watu wapate kuishi. Maanake yalikuwa yanaonekana mifupa tu na mafuvu, lakini roho haionekani. Kuna mahali ilipokuwa. Kwa ilibidi itoke huko iliko ili ije ingie yale mafuvu, zigeuke kuwa nyama, nyama, mishipa na damu, alafu wawe watu hai. Tusome Ezekiel sura ya 37 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Mungu anamwambia Ezekiel aitabirie mifupa ipate kuishi. Tuone hiyo roho ni nini, inatoka wapi?
Ezekiel sura ya 37 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Mstari wa pili, akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Mstari wa tatu, akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana, E Bwana Mungu, wajua wewe. Mstari wa 4, akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Mstari wa 5, Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Mstari wa 6, nami nitatia mifupa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu.
Mishipi. Nami nitatia mishipi. Mishipa, sio mifupa, mishipa.
Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi.
Mishipa juu yenu, iwe juu yenu.
Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Nanyi
Mstari wa 7. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa.
nikatoa unabii, ndivyo nilivyoamriwa.
Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana mfupa kwa mfupa mwenziwe. Mstari wa 8. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake.
Unaona ilikuwa wapi hiyo pumzi? Endelea.
Mstari wa 9. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu,
Ukauambie upepo.
ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne,
Mwanadamu, tabiria upepo kutoka pande nne. Njoo
kutoka pande pepo nne na pumzi.
za pepo nne, za pepo nne. E pumzi, ukawapuuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Kwa hiyo kuna mahali ambako roho ya uzima ilikokuwa inatabiriwa kwa kinywa cha nabii Ezekiel kutoka pande nne, pepo pande nne ziweze kuwaingia wale watu kama pumzi ya uhai ili wapate kuishi. Kwa hiyo kawaida roho haionekani kwa macho ya nyama. Roho ndiyo itiayo uzima. Maanake mtu akiwa na roho ndiye anakuwa na uzima au anakuwa na uhai. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 63, hiyo roho ni sehemu ya mtu, ina ufahamu wa Mungu, kwa sababu kinachotakiwa kumwabudu Mungu ni roho. Roho ya mwamini hushughulika na kazi zifuatazo. Hizi ni kazi na baadhi ya kazi za roho za mwamini. Nafikiri tusome kwanza Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 63 tuone hiyo roho inayozungumzwa na Bwana Yesu.
Yohana sura ya 6 mstari wa 63, Roho ndiyo itiayo uzima,
Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
mwili haufai kitu.
Kwa hiyo mwili kama mwili hauna kitu cha kwake. Kinachosababisha mtu aitwe mtu ni ile roho ya uzima iliyoko ndani ya mtu. Na ndio maana tunapokuombea tunasema pokea uzima. Maana yake ndani yako kulikuwa na hali ya kufa. Ndani yako kulikuwa na ufu. Sasa unaweza ukaniambia nilikuwa nimekufaje? Ulikuwa umekufa, kilichokuwa kinaonekana ni mwili, lakini nafsi inayobeba roho inakuwa ni kama imehama. Tutaona baadaye nafsi maana yake nini na kwa nini. Wana wa Mungu, lazima tujitambue sisi ni akina nani, tumetoka wapi. Kwa hiyo tunaona roho ndiyo inayomtambua Mungu, maana yake ilitoka kwa Mungu. Mwili huu haujawahi kufika mbinguni na hautafika mbinguni kama ulivyo. Maana yake wenyewe ulitoka kwa mavumbi, utarudi kwa mavumbi. Na ndio maana unakuta mwili unashughulika na vitu vya dunia dunia vinavyohusiana na masuala ya dunia. Na ndio huo mwili ulipewa kusimama au kukanyaga juu ya hiyo ardhi, ikiwakilisha roho isiyoonekana katika kutawala viumbe vingine. Tunaona kazi ya ufunuo kutokana na roho. Kwa habari ya ufunuo kufanyika katika roho, maana hayo ni mambo ya rohoni. Sio rahisi kwa mtu asiyejua masuala ya rohoni akaweza kuelewa. Hata ili somo najua watu wengi watakuwa wanachanganyikiwa kuelewa nini ambacho ninakifundisha, lakini hapa ni kazi ya ufunuo inakwenda kufanyika. Ufunuo unahusisha roho ya mwamini. Nafsi wala mwili haviwezi kubeba ufunuo. Kinachobeba ufunuo ni roho. Kinachomtambua Mungu ni roho. Kinachoabudu ni roho, sio mwili. Watu wengi wanapigaga magoti, wananyanyua mikono, wanafumba macho, wengine wanagaragara. Mwili unafanya mazoezi tu ya vitendo, lakini kinachoabudu na kinachomjua yule anayeabudiwa ni roho. Tunaweza tukamwangalia Yohana alipokuwa katika roho akachukuliwa katika maono. Ufunuo 1 mstari wa 9. Na pia tunaweza tukaona Nabii Ezekieli aliyekuwa rohoni au aliyekaa rohoni mara nyingi zaidi, na aliona mpaka akapewa kutabiria mifupa iliyokuwa uwandani.
Ufunuo sura ya 1 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu.
Haleluya. Alikuwa kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu, na alikuwa katika roho, mstari wa 2, mstari wa 10. Na alikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya unayoyaona uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso, Smyrna, Pergamo, Thiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia. Akageuka aone ile sauti iliyosema naye, na alipogeuka aliona vinara vya taa saba vya dhahabu. Hayo alikuwa katika roho, akaona maono ya yale yaliyoagizwa, na akaanza kuyaambia makanisa juu ya yale yaliyoagizwa. Kwa hivyo hiyo ni kazi ya ufunuo katika roho. Nafsi haiwezi kubeba ufunuo, wala mwili hauwezi kubeba ufunuo. Pili, kazi ya roho ni mawasiliano na Mungu.
Tumeona kazi ya kwanza ni kazi ya ufunuo ambayo inaleta mafunuo, maana yake yenyewe ndiyo inajua kilichoko katika ulimwengu wa roho wa nuru. Kazi ya mawasiliano na Mungu huweza kuwa na njia ya maombi, kwa njia ya maombi, kwa maana maombi ni mawasiliano ya roho ya mwamini na Mungu wake. Ndio maana watu wengi lazima waombe. Katika kuomba ndio wanafanya mawasiliano, au huweza kuwa kwa njia ya uimbaji. Mtu anaweza akawa na tabiri kupitia nyimbo, au kwa lugha ya Kiingereza to proclaim, yani anatabiri, anatoa sauti, maana yake anawasiliana na muumba wake kwa njia ya uimbaji au kwa njia ya maombi. Kwa kuwa Mungu wetu ni roho, Biblia inasema Mungu ni roho, na wale wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Nasi lazima tuwe rohoni tutakapokuwa na mawasiliano na Mungu. Hivyo kazi ya roho ya mwamini ni kufanya mawasiliano na Mungu au muumba wake. Unajua, hatuwasiliani na Mungu wetu kwa kutumia miili yetu. Ndio maana nimesema kuna wengine ananyanyua mikono, inua mikono, piga magoti, nini. Hivyo vitu ni vituko. Lakini kinachofanya mawasiliano ni yule mtu wa ndani anayejua mahali alikotoka na anamjua Mungu, maana yake ametoka kwenye kinywa cha Mungu. Kazi ya roho ni mawasiliano yetu na Mungu. Kwa hiyo hatuwasiliani na Mungu wetu kwa njia ya mwili au kwa kutumia miili au nafsi zetu, bali mioyo iliyokaa, iliyobeba roho zetu, hiyo ndiyo inayofanya mawasiliano. Tunapaswa kujifunza. Bwana Yesu yeye mwenyewe aliweza kuwasiliana na Mungu mara kwa mara kwa kuwa yeye alikuwa rohoni, au kwa lugha nyepesi twaweza kusema roho ya Yesu ilikuwa connected au ilikuwa imeungamanishwa na Mungu kwa mawasiliano. Kwa hiyo tunaona Yesu alikuwa anawasiliana na Baba yake kwa sababu alikuwa rohoni. Sasa utaniuliza, sasa unakuwaje rohoni wakati uko mwilini? Tuone kazi nyingine ya tatu. Kuna dhamiri au kuna kitu kinaitwa dhamiri. Nina somo linaloitwa dhamiri. Mungu akinipa neema ninaweza nikalifundisha watu wakajua maana ya dhamiri ni nini. Lakini tuone neno dhamiri ni nia ya ndani ya utu wa ndani, yaani yule mtu wa ndani nini anacho sense, ni kama sensa. Biblia ya Kiingereza inatumia neno dhamiri kama mtu wa ndani, inner man, mtu wa ndani. Dhamiri husema ndani ya mtu, maana yake yule mtu wa ndani ndiye anaye sense. Mfano tuangalie hapa, wale waliotaka kumwangamiza yule mwanamke aliyefumaniwa wakati wa amekamatwa ugoni na mwanaume, walipofika kwa Yesu aliwaambia, yeye asiyekuwa na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumpiga kwa mawe au kumtupia jiwe. Kisha wale watu wote wakakimbia mbele za Yesu. Hakuna aliyethubutu kumpiga kwa mawe. Kile walichokifanya au kile kilichowafanya wakimbie ni dhamiri zilizowashuhudia kwamba wao pia waliwahi kutenda dhambi au ni watenda dhambi wakubwa kuliko hata huyo mwanamke. Tunaona watu wengi wanahukumu wenzao kwa sababu ya mambo mbalimbali katika maisha, lakini dhamiri zinawashuhudia. Ukisoma habari za Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 9 utaona dhamiri inawahukumu au inawashuhudia. Kwa hiyo huwezi kumsema mtu juu ya dhambi ambayo na wewe umewahi kufanya. Dhamiri ni kazi ya roho, kwa maana dhamiri haifanywi na mwili wala nafsi, ni kitu kilichoko ndani, yaani kwenye mtu, utu wa ndani. Na ndio maana mtu anapohisi jambo, mtu wa ndani anapohisi jambo liwe baya au liwe jema, anaanza kuongoza ule mwili ili usiweze kuangamia kabla ya wakati wake. Kwa hiyo tumeona mambo matatu juu ya roho: kazi ya ufunuo na kazi ya mawasiliano na kazi ya dhamiri, viko ndani ya huyo mtu wa ndani. Maana yake dhamiri kazi yake ni kusense, kutoa taarifa au kutoa tahadhari juu ya matokeo yanayoweza kutokea kwa huyo mtu wa nje. Tuone jambo la tatu, nafsi. Neno nafsi katika lugha ya Kiingereza inaitwa psyche, P-S-U-C-H-E, psyche, lenye maana akili na hisia au hisia au akili. Hiyo ni nafsi iliyo hai. Huu ni ule ufahamu wa mtu mwenyewe. Nafsi ya mtu inaweza kuhuzunishwa, na niliwahi kufundisha, nafsi ya mtu inaweza kufurahia baada ya kupata kila ambacho nafsi ilikuwa inatamani. Nafsi inakuwa na shauku, lakini sio roho inakuwa na shauku. Nafsi ndio inakuwa na shauku. Kwa hiyo kinachofurahia au kinachohuzunishwa au chenye kushawishika au kuhamasika ni nafsi, kwa sababu inapenda kila ambacho akili na hisia au anahisi. Ndio maana watu na katika masomo ya saikolojia utakuta wakina mama wanahisi zaidi, wanahisia zaidi kuliko wanaume, na wao wanatumia sana hisia kuliko wanaume. Na hilo ni somo lingine, kwa sababu sifundishi mambo ya saikolojia hapa, nafundisha maana ya roho na nafsi na mwili. Neno hili mara nyingi linapotumika katika Biblia linamaanisha moyo, lakini inategemea andiko lenyewe linamaanisha nini au linalenga nini. Tuchukulie mfano pale unapoweza kujifahamu wewe ni nani, upo wapi, au nini unachokiona na kadhalika na kadhalika. Vyote hivyo hushughulikiwa na nafsi, maana vinahusisha maisha ya mwili na misukumo mbalimbali ya mwili. Au hata sasa unafikiri nini? Maana yake kinachofikiri ni ile nafsi. Ndio maana hata mtume mwandishi Mfalme Daudi alipokuwa anaandika kwenye Zaburi anasema, e nafsi yangu umuhimidi Bwana. Kwa hiyo kuhimidi sio kuabudu. Maana yake usikie kwa kutumia akili zako na hisia zako, uanze kumuhimidi Bwana, sio kumwabudu Bwana. Anazungumza umuhimidi Bwana. Na ni kazi ya nafsi ndiyo inayoweza kufikiria au kile kinachofikiriwa. Katika mambo ya kiimani hatuwezi kutumia nafsi kuwasiliana na Mungu, bali njia ya Roho. Kwa hiyo tutaona kazi za nafsi ambazo zinaifanya nafsi ya mtu iweze kuwa na kazi zake. Kwa mfano, nafsi kazi yake ya kwanza ni kufikiri, maana yake inakaa moyoni. Kazi hii ya kufikiri hufanywa na nafsi, na pia kutafakari ni kazi ya nafsi yako. Fikra ya mtu ni zao la nafsi ya mtu. Mwamini yeyote lazima kuzitawala fikra zake zipate kumtii Kristo. Kufikiri kunamfanya mtu Kuyakumbuka yale yote yaliyopita. Kwa hiyo fikra au nafsi inayozaa fikra au mawazo ndani ya moyo lazima zimtii Kristo ili ziweze kuongoza hisia ya mtu na akili za mtu baada ya kumtii Kristo. Jambo la pili, kazi ya nafsi ni hisia. Hisia. Kuhisi kunafanywa na nafsi. Nafsi ya mtu huweza kupata furaha kama nilivyotangulia kusema, lakini Yesu anasema katika kitabu cha Injili ya Mathayo sura 11 kuanzia mstari wa 29, 28, 29, anasema njoni kwangu ninyi nyote.
Mathayo sura ya 11 mstari wa 28. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Mstari wa 29,
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa
jitieni nira yangu mjifunze kwangu.
kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Kwa hiyo Yesu anatafsiri kazi ya nafsi kama hisia. Baada ya kujitia nira yake na kujifunza kwa Yesu, kwa kuwa yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, ili huyo anayejitia nira yake aweze kupata raha nafsini mwake, yani ile hisia ya furaha, ya kujisikia furaha. Anasema nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Ina maana raha, joy, na sio raha ya happiness. Happiness sababu ya kawaida ya kitambo tu, kwa lugha ya Kiingereza inaitwa happiness. Happiness ni furaha au raha ya kitambo. Joy. Joy inatoka kwenye vilindi vya moyo wa mtu. Utaona mpaka analia mtu, anafurahi, na hafurahishi kwa sababu amelewa, hafurahishi kwa sababu amekula, hafurahishi kwa sababu amepata kitu kizuri, lakini hii joy, the joy of the Lord is my strength. Na kuna wimbo unasema the joy of the Lord is my strength. Tunapokuwa na ile raha ya Bwana inakuwa ni nguvu yako, maana yake inatoka ndani ya vilindi vya moyo, tofauti na happiness. Watu wengi wa dunia au walioko nje ya imani, wao wanapata happiness kutokana na vitu wanavyovila, wanavyovipata, utajiri, lakini vingine vinaleta na huzuni pia, ingawa wanapata happiness. Ni vya kitambo, ni furaha ya kitambo na sio ya kudumu. Na furaha ya kudumu inapatikana ndani ya Yesu tu, inaitwa the joy, the joy of the Lord. Kwa hiyo unapopata ile joy, yani ile raha haina kitambo, ni kitu ambacho kinatoka ndani ya vilindi vya moyo. Ingawa Biblia inaeleza nafsini mwenu, raha nafsini mwenu, bali inasema raha mioyoni mwenu, maanake inatoka kwenye vilindi vya moyo. Lakini utaona ile furaha ya kitambo inatokana na vitu unavyoviona vinavyokufurahisha kwa macho, vinapendeza macho. Kwa mfano labda umepewa kitu, unapata furaha kwa sababu ni kitu cha kitambo. Baada ya muda ile furaha, happiness, itatoweka kinapokuja kitu kingine. But the joy of the Lord haiwezi kuisha kwa sababu iko ndani ya Yesu, inayosababisha chimbuko la uzima wa milele uko ndani ya mtu. Na ndio maana mwandishi wa kitabu cha Mithali sura ya 4 anasema mstari wa 23, linda sana moyo wako kuliko vitu vyote uvilindavyo, maana ndiko chemichemi za uzima wako zitokako. Kwa hiyo ndani ya moyo wa mtu kuna chemichemi za uzima zinazobubujika uzima, zinazosababisha the joy of the Lord.
Tuone jambo lingine ambalo linatoka kwenye nafsi. Tumesema kazi ya nafsi ya kwanza ni nini? Umesahau? Kufikiri, hisia na jambo la tatu utashi. Utashi, swala la kuamua. Swala la kuamua. Hivi unajua wanyama hawana utashi, bali ni kwa binadamu tu. Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba kwa jinsi ya ajabu tena ya kutisha, na ametupa utashi tuweze kufanya maamuzi. Na ndivyo ilivyo. Mungu ametushirikisha kufanya maamuzi ya kuchagua au kutokuchagua kama alivyotuumba kwa jinsi ya ajabu. Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 9. Ameweka decision making. Sura ya 30 mstari wa 19.
Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 19. Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako.
Unachagua. Kwa Mungu alituwekea uzima na mauti au baraka na laana, na huu utashi uko ndani ya mtu. Na ndio maana wakati tunapomhubiri Kristo tunawaambia watu waje kwa Yesu. Wengine wanakaidi, wanasema tutaenda kwa waganga, tutaenda kwa sangoma, wengine wanaenda kununua majini ya kupata utajiri, wengine watajifurahisha kwa mambo ya ulevi, mambo yote hayo ya anasa unayajua. Basi kwa hiyo ni maamuzi yanayofanywa na ule utashi. Kwa hiyo Mungu amlazimishi mtu kufanya kile ambacho Mungu anataka. Ndio maana ameweka utashi wa kuamua kuchagua uzima ama mauti au baraka au laana. Kwa hivyo tunaona kazi ya nafsi kufikiri, hisia na utashi. Na watu wengi hawajui kinachofanya kufikiri ni roho, au kinachofanya hisia ni roho au nafsi, au kinachofanya utashi ni roho. Hapana. Vitu hivi vinatokana na kazi ya kila kimoja. Nafsi inafikiri, inahisi au inahisia na inafanya utashi au ina utashi. Tuone mwili kama nafsi ya tatu. Neno mwili kwa lugha ya Kiyunani inaitwa soma. Soma kama neno lilivyo, soma. Soma humaanisha gamba la nje, soma, au mavumbi ya ardhi yaliyofunika pumzi ya Mungu. Mwili ni hili gamba la nje na mwanadamu la mwanadamu lionekanalo. Mwili waweza kupendeza na pia waweza kuchukiza. Mwili huu, mwili unataka kufa. Mwili hautaki kuishi. Maana neno linasema ulitoka kwa mavumbi utarudi kwa mavumbi, kwa sababu umepewa siku za kuishi. Siku zote roho hupingana na mwili. Wagalatia 5:16-17. Mtu wa mwilini ni yule asiyejua mapenzi ya Mungu na asiyemjua Mungu wa kweli, mwenye kuyafuata matendo ya mwili. Matendo ya mwili ni kama vile uasherati, uchafu, ufisadi, ibada za sanamu, uchawi, wadui, ugomvi na kadhalika. Wewe soma Wagalatia utaona matendo ya rohoni ni yapi na matendo ya mwili ni yapi.
ambayo yanafanywa na mwili na matendo yanayofanywa ya rohoni. Tabia ya mwili kwa kila mtu ni kiburi, kujiinua, kupenda starehe na kadhalika. Na mwili unapenda kusifiwa, mwili unapenda kuinuliwa, mwili unapenda kupendwa. Kila mtu ambaye yuko katika mwili lazima atakuwa na vitu hivi vitatu: kiburi, kujiinua ama kujipenda mwenyewe na kupenda starehe. Je, unajua ya kwamba kila mtu ana asili ya kiburi ndani yake? Utasikia nakwambia jeuri, mimi nina jeuri. Jeuri maana yake ni kiburi. Na ukisoma tabia za watu, kila mwanadamu ana kiburi ndani yake kulingana na zile tabia za watu. Maana kila mwili wa mwanadamu unapenda kusifiwa, kupewa heshima, kutukuzwa, kupendeza, kujidai kuliko mwingine. Hata wewe unayesikiliza ujumbe huu una tabia hii ya asili ya kiburi ndani yako, kwa sababu mwili ndio kawaida yake. Huwezi ukasema mimi sina kiburi wala sina tabia ya kiburi. Tabia hii ya kiburi inagandamizwa na Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako, ndiye anayeweza kukupress, kuondoa ile hali ya kiburi ya kujiinua, kujipenda na kupenda starehe au anasa, na sio kufutwa kabisa, kwa sababu ikiwa utamwacha Bwana Yesu kwa kiburi, kutaibuka hali yako na itakuwa kiburi kama hapo kwanza kabla ya kuokoka kwako. Kwa hiyo ile roho ya Mungu iliyoko ndani yako ikijaribu kukandamiza kile kiburi kilichoko ndani na ukakataa, maana yake utamkataa Kristo, basi hali yako ya awali itarejea, maana yake utaendelea kuwa na kiburi. Ndio maana watu wakiambiwa kuokoka wanakaidi na wanasema kuokoka ni dini mpya na wala hakuna kuokoka duniani. Hicho ni kiburi cha uzima. Maana yake wewe unajihesabia haki kwa sababu ya imani yako. Nasema imani bila matendo imekufa na mwili bila roho umekufa. Roho Mtakatifu anagandamiza kiburi kilichoko ndani ya mtu kiasi kwamba haionekani kabisa kwa yule aliyeokoka. Maana yake kile kiburi kinakuwa suppressed, kinagandamizwa, kumaanisha wokovu wake. Ndio maana tunapookoka mambo mengi tunayaacha, kiburi tulichokuwa nacho kinaisha, tunakuwa watu wa kawaida kabisa na tunakubali kuongozwa. Lakini ikiwa hujaokoka, roho ile ya kiburi au hali ile ya kiburi itaonekana tu, na ni muhimu uokoke ili uweze kudumu ipasavyo katika wokovu, ili tabia ya asili isiweze kuchukua nafasi ndani yako. Tuone sasa kazi za mwili. Kazi za mwili, tulikuwa tunaona tafsiri ya mwili jinsi ulivyo. Ndio maana unakuta mwili unaangalia kwenye kioo, kama mama hapo ameamka asubuhi, anaenda kwenye kioo anaangalia sura, mwisho anaongeza lipstick, anaweka wanja, anapaka makeup, anachukua liwigi analibandika, anageuka anaangalia tako lake, oh, niko mzuri kabisa, yani mimi ni mzuri. Na atokee mtu sasa amwambie, yani umependeza kabisa, umewamaliza. Oh, basi ule mwili unapenda sifa, unapenda kutukuzwa. Zifuatazo ni baadhi ya kazi za mwili: kupokea na kutoa. Kazi za milango mitano ya fahamu ziko katika mwili: kuona, kunusa, kuonja, kusikia na kuhisi. Sasa utaniambia hisia maana yake ziko ndani ya mwili?
Hisia na kuhisi ni vitu viwili tofauti. Kuhisi kitu na hisia ni tofauti. Nitafafanua. Ukirejea masomo tuliyoyasoma shule ya msingi huko nyuma, unaweza ukaelewa kitu gani ambacho nakifundisha sasa. Kazi ya mwili ni kupokea na kutoa kupitia kazi za milango mitano ya fahamu: kuona, kunusa, kuonja, kusikia na kuhisi. Sio hisia. Tofautisha kati ya hisia na kuhisi. Kazi ya pili ni kujipenda. Mwili unajipenda mpendo. Pendo, upende, upendeze, uvae vizuri, upake mafuta, unukie. Ule vizuri, mwili nataka kujipenda. Tatu, kila mwanadamu amepewa kujipenda na kuwapenda wengine kama nafsi yake. Unaona? Kama anavyoipenda nafsi yake, ndivyo na mtu alivyopewa kazi ya kujipenda na kuwapenda wenzake. Wanapenda kuvaa vizuri, wanajihurumia. Ndio maana utakuta mtu anajitetea hata kama amefanya kosa. Sasa labda amepelekwa kwa Pilato pale, anaambiwa hebu jitetee, mimi nina watoto 10 na mke mmoja, nikifungwa watoto wangu watabaki na nani? Nani atakuwa anawasomesha? Alafu na mke wangu bado mdogo, sasa ataolewa. Sasa naomba unihurumie, unipunguzie miaka ili nirudi haraka, mke wangu nisikuta ameolewa. Anajihurumia, lakini alifanya makosa. Kupata favor, kuhurumiwa, upendeleo, kibali na kadhalika. Hivi ni vitu ambavyo vinatokana na mwili. Kwa hiyo tuone sasa mahusiano ya roho, nafsi na mwili yakoje. Kwa kuwa sehemu hizi tatu zinamkamilisha mtu, basi ni muhimu kujua mahusiano yake yanakuwaje. Tuanze na mahusiano kati ya nafsi na mwili. Nafsi na mwili. Mwili wa mwanadamu unapokea habari, labda habari ya kuona kupitia mlango wake wa fahamu wa macho, au habari ya kusikia kupitia mlango wa fahamu wa kusikia na kadhalika. Hivyo hatua inayofuata ni hatua ya kutambua habari hiyo. Nafsi inafanya kazi ya kutambua na kutafsiri kile ambacho macho kimeona, masikio yamesikia. Yaani kazi yake ni kumeng'enya meng'enya au kuchambua chambua au kuchuja. Ndiyo kazi ya nafsi. Sasa baada ya nafsi kufikiri, ghafla tendo linalofuata ni kufanya maamuzi. Na ndio maana nimesema ndani ya nafsi ndiko kunafanyika maamuzi. Kwa hiyo kuamua kutenda au kufanya sawasawa na taarifa iliyokuwa imepokelewa kwenye zile fahamu, five sense organ ambazo zinapeleka kwenye dhamiri, kwenye ile kwenye nafsi. Ukumbuke ile kazi ya utashi au nia ni kutenda. Kwa hiyo vile mwili unavyopeleka, nafsi inaamua, kwa sababu ina utashi na ina nia ya kutenda. Alafu hatua ya mwisho, mwili unapewa taarifa ya kutenda sawasawa na maamuzi ya bosi wake, nafsi. Kwa hiyo bosi wa mwili ni nafsi. Sasa utaniulizaje, anakuwaje bosi? Anakuwa ndiye bosi. Katika eneo hili tunaona roho haikuhusika katika kufanya maamuzi ya ghafla yoyote ambayo yanaletwa katika mwili wa mwanadamu. Tena kwa lugha nyingine ni kwamba mwili unatenda kazi kulingana na maagizo ya bosi wake. Bosi wake anaweza akawa nafsi moja kwa moja, au bosi wake anaweza akawa roho. Inategemea hali ya kiroho ya muhusika. Kama ni mtu ambaye anaongozwa na roho, ina maana roho atakuwa ndiye bosi wa vitu vyote hivi, ili visiweze kukaidi maagizo ya Mungu. Maanake roho ndio inatawala, nafsi inameng'enya au inafanya kazi ya kufanya maamuzi. Tumeona sasa mwili na nafsi vinashirikianaje kupitia zile fahamu tano za ufahamu, na nafsi kazi yake ni kupokea na kuanza kuchambua au kuchuja taarifa. Roho na nafsi, jambo la pili. Hivi mwili ushindana na kila kimoja. Mwili unashindana na nafsi, unashindana na mwili. Kwa maana kila kimoja chaweza kuwa bosi wa mwili. Kwa hiyo tunaona bosi wa nafsi ni roho, na nafsi ni bosi wa mwili, lakini roho ndio bosi wa vyote. Kwa hiyo hata nafsi inaweza ikakaidi ikaanza kutiisha mwili na kupelekesha mwili ukafanya maamuzi yasiyo pendeza kupitia kulingana na roho inavyoamua. Kwa maana mwamini anaweza kuongozwa kwa roho akawa rohoni, au akaongozwa nafsi yake akawa mwilini. Tunaona mwili na nafsi ni vitu vinavyokwenda pamoja. Hivyo huu ni uhusiano wa ndani ambao unaendana. Dhambi ndiyo adui wa roho ya mwamini kufanya kazi ya Mungu katika utimilifu. Hivyo roho ya mtu isipookoka haiwezi kutenda mambo ya Mungu kumlingana Mungu, bali nafsi haitatawala kuamuru mwili ufuate matendo yake au matendo ya mwilini. Kwa hiyo ndio naona mwili unaongozwa na nafsi, unafanya matendo ya mwili zaidi kuliko matendo ya Mungu au mapenzi ya Mungu. Nafsi ikisha kupokea taarifa hufikiri na kufanyia maamuzi, lakini ikiwa roho ya mtu ikiwa imempokea Yesu, maamuzi yake ya nafsi yanaweza kubatilishwa na Roho pamoja na Roho wa Bwana analeta maamuzi mengine, yani anabatilisha na kukupelekea kufanya maamuzi tofauti na yale ambayo nafsi ilikuwa imedhamiria au mwili ulikuwa umedhamiria kufanya. Tunachojifunza kiimani, jambo la kwanza, uokoke ili roho yako iweze kufanya maamuzi au mwili utiishwe na roho. Hili ni jambo la muhimu sana. Kuokoka ni jambo la muhimu sana, na ni muhimu kuwa mtu wa rohoni badala ya kuwa mtu wa mwilini. Mtu wa mwilini ana mawazo mabaya siku zote na anafanya maamuzi ya ukaidi siku zote na akikaidi neno la Mungu siku zote. Tatu, kukataa matendo ya mwili kama Wagalatia inavyosema 5:19-20 hadi 21, kwa msaada wa Roho Mtakatifu, na kuacha kuhurumia mwili wako pale ufanyapo kazi ya Bwana. Manake Roho atakuongoza na hutachoka, na utaona kazi ya Mungu inapewa kipaumbele zaidi kuliko mwili unavyotaka. Ndio maana utakuta watu Jumapili baada ya kuja kanisani kwa ajili ya ibada ili waje wamwadhimishe Mungu, mwili unawaambia kaa upumzike bwana, utasikiliza redioni. Kuna nyama choma imelala hapa, sasa ukiondoka wenzio si watakula, inabidi ukae usubirie nyama choma baada ya kwenda kwenye ibada. Pengine umealikwa kwenye vikao vina uchakavu. Mnajua nyewe wenyewe mnaokwenda kwenye vikao kuna uchakavu, unaona jana tulibakiza bia, sasa nikienda kanisani sintakuta bia zimeisha na zile nyama choma zitakuwa zimeisha. Mwili unataka kula, mwili unataka kunywa bia. Mwili unataka uonekane kwenye hadhira ya watu kwamba na fulani alikuwepo, alitoa mchango wake na alikuja kwa ajili ya wanasema kuvunja kamati. Siku ya kuvunja kamati watu ndio wanajimwaga. Kama ilibakia miguu ya ng'ombe au miguu ya mbuzi wanaila, na bia zilizobaki wanajimwagia, zingine wanaenda nazo nyumbani. Kwa mwili una vituko, mwili una vituko kwa sababu ni furaha ya kitambo inatafutwa. Nne, Tunatakiwa kuitoa miili yetu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, kama Injili ya Warumi. Tunasema Injili ya Warumi, Warumi 12:1. Mimi napendaga kuita injili zote, naziitaga injili, hata kitabu cha Isaya nakiita Injili ya Isaya. Kumbuka upo mwili wa asili, pia upo mwili wa roho. Wakorinto wa kwanza 15:44. Hebu tusome kidogo tumalize hapo. Anza Wagalatia 5:16 hadi 18. Alafu Wagalatia 5:19 21.
Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16, Biblia inasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho,
Mwili utamani ukishindana na roho.
na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Mstari wa 18, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria.
Lakini tukiongozwa na roho hatupo chini ya sheria. 19 hadi 21. Matendo ya mwili ni haya.
Mstari wa 19, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi.
Hayo ndiyo matendo ya mwili. Uasherati, kutotosheka. Unaweza ukawa mwasherati, yaani kila anayekupita wote wazuri, utosheki. Wanawake hawatosheki, wanaume hawatosheki. Unaweza ukawa umeolewa, unakesha, mume wako unamfanya akeshe, ni kutotosheka. Mwasherati maana yake huna kiasi. Au mwanaume unamlaza mke wako macho, mwasherati. Kwa hiyo unaweza ukawa unasali vizuri kweli, wewe upendi wanawake wa nje, lakini mke wako humo ndani unampa shida mpaka anatamani akimbie. Kwa hiyo unaweza ukasema mimi ni mtakatifu, lakini ukifika huko nyumbani mambo yanajipa. Haya, twende Warumi 12 mstari wa kwanza.
Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana.
Kuitoa miili yetu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yetu yenye maana. Kwa hiyo mwili unautoa sacrifice, unausacrifice kwa Mungu kwa ajili ya kujitoa au kujitolea kwa ajili ya Mungu. Ndio maana unatakiwa mwili uongozwe na roho, usiuongoze kwa akili yako au kwa nafsi yako. Na Wagalatia, Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 44. Tuone miili hii iko ya aina gani. Kuna mwili wa asili, kuna mwili wa roho.
Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 44, neno la Mungu linasema, hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili, na wa roho pia uko.
Ikiwa upo mwili wa asili na wa roho pia uko. Kwa hiyo lazima uelewe, mwana wa Mungu, kwamba roho ndiyo mtu mwenyewe, na hii sauti unayoisikia ndiyo mtu yule aliyeko ndani anayesema, sio liumbo hili au ligamba au lijumba. Lijumba lenyewe kazi yake ni kutunza au kuhifadhi. Kwa hiyo tumeona maana ya roho, nafsi na mwili pamoja na kazi zake za kila kimoja, na tumeweza kuona mahusiano ya nafsi na mwili, roho na nafsi yakoje. Kwa hiyo utajitambua wewe kitu gani kinachoongoza maisha yako. Kama ni roho, Biblia inasema Warumi 8:14.
Warumi sura ya 8 mstari wa 14, Biblia inasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. 26 kadhalika, hiyo hiyo 8:26 Warumi.
Mstari wa 26, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Mstari wa 27.
Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
29, 28, nasi twajua ya kuwa
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
maana wale aliowajua tangu asili
Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
ili wale aliowachagua
Mstari wa 30, na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza.
hao akawachagua, hao wale waliokubali kuongozwa na Roho. Kwa hiyo sisi tukubali kuongozwa na Roho ili tusije tukaongozwa na nafsi na miili, mwisho tukapoteza kila ambacho Mungu alikikusudia. Wana wa Mungu, masomo haya ni masomo rahisi sana ya kujifanya wewe ujitambue na upate ufahamu juu yako, uweze kujua mtu ni nani, yuko wapi, anafanya nini. Kama ni vituko, tumefanya vituko vingi sana, lakini lazima turejee kwa Mungu wetu ili aweze kutuwezesha katika kuyafanya mapenzi yake. Mungu akubariki.